Nairobi sasa ni mwenyeji wa ubalozi rasmi wa Azerbaijan baada ya kufunguliwa rasmi kwa kuadhimisha miaka 20 ya uhusiano wa kidiplomasia kati ya mataifa ya Kenya na Azerbaijan. Sasa katibu mkuu wa baraza la mawaziri ambaye pia ni mkuu wa baraza la mawaziri Musalia Mudavadi amesema kuwa Kenya inapania kupanua ushirikiano katika nyanza za kibiashara, elimu, kilimo na ulinzi. Waziri wa mambo ya nje wa Azerbaijan Jeyhun Bayramov amepongeza Kenya kwa mazingira ya kirafiki ya kidiplomasia na kuahidi kuimarisha ushirikiano kupitia taasisi za kimataifa. Aidha, Azerbaijan inalenga kushirikiana na Kenya katika maendeleo ya vijana ama maendelezo ya vijana na raia katika elimu na mambo mengine ya kidiplomasia.
Your Excellency, I warmly welcome you and your delegation to Kenya. Your visit provides an opportunity for our two friendly nations to review our relations, discuss issues of mutual interest, and explore new avenues for collaboration.
First of all, this is my great pleasure and distinct pleasure to be in your beautiful country within my first official visit to the Republic of Kenya. As you correctly mentioned, this morning started with the very good, constructive and productive meeting with His Excellency Mr. President, and we are very grateful on my behalf, on behalf of our delegation, for this meeting and very fruitful discussions and conversation. Your Excellency, as you correctly mentioned, last year we celebrated 20th anniversary of the establishment of diplomatic relations between our countries, and reviewing to these previous 20 years, we can say that these years are the years of friendship, mutual respect, sharing similar values, and very active support to each other's just and fair position on the framework of international organizations. So I said about the very high level of political dialogue between our countries, so we are also very happy with the collaboration within international organizations. So we are, of course, the member of many international organizations, and we are acting together in UN, in number of UN agencies. We are thankful to the very strong support from Kenya during 4 years of chairmanship of Azerbaijan in non-aligned movement, Kenya being a very